Karibu katika MCL Matukio inayokusanyia muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya Tanzania leo Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo, langu jina ni Alex Malanga. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema watu 9 wameripotiwa kupoteza maisha kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini hapa na wengine 6 wakidondokewa na ukuta na wanaendelea na matibabu. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatatu Aprili 16, Mambosasa amesema watu hao wamefariki kutokana na mvua za siku tatu mfululizo.
Ninapenda kujulisha umma kwamba Watanzania au watu 9 wamefariki kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni kwamba watu 9 wamepoteza maisha kutokana na mvua ambazo leo ni kama siku ya tatu mfululizo zinaendelea kunyesha.
Tukielekea mjini Dodoma, tunaarifiwa kuwa siku moja baada ya mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kuibuka na madai kuwa kitendo cha mawaziri kuanza kujibu hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ni kinyume na sheria ya ukaguzi wa hesabu za umma kifungu namba 38 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema hawapingani na CAG.
Niulize, hii sheria imesema wapi kwamba ila vyama vya siasa ikiwemo ACT wao ndio wana haki kujadili na kuongea na waandishi wa habari? Haijasema popote. Ni haki ya kila Mtanzania na ni haki yetu sisi ambayo tumeweka juu ya meza kueleza upande wa pili. Hatupingani na CAG, hapana. CAG ni sehemu yetu, ni sehemu ya kuiamsha serikali, kuieleza serikali kuna matatizo pale, na ndio maana tunamuunga mkono CAG kwa kazi kubwa anayoifanya na tunampongeza, na ndio maana vile vile kila mwaka tunazidi kufanya vizuri vizuri zaidi na zaidi.
Mbunge wa Bunda mjini Chadema Esther Bulaya amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kuripoti kituo kikuu cha polisi cha kanda maalum ya Dar es Salaam. Bulaya amepelekwa Kisutu leo Jumatatu Aprili 16, 2018 ambako ameungana na viongozi wengine wa chama hicho wanaoisubiri kesi dhidi yao kutajwa. Na katika michezo na burudani, katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya mwigizaji maarufu wa Bongo Movie Elizabeth Michael ali maarufu kama Lulu, mama yake Lucretia Kalugira akiambatana na msanii Mahisen Awaz Dr. Cheni leo wametembelea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika wodi ya watoto wenye vichwa vikubwa na kutoa msaada wa vitu mbalimbali. Wakitoa salamu za Lulu mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, wanasema
Anawapenda sana hawa watoto na anawaombea kwa Mungu. Anaamini wakiwa huru na kumwomba Mungu na wao wazazi, haya maradhi ambayo yamewakabili yatapona kwa muda mfupi. Anawatakia kila laheri na waweze kupona haraka.
Kule alipo anasema anawapenda, anawakumbuka marafiki, ndugu na jamaa wote, anaomba muendelee kumwombea.
Lulu yupo katika gereza la Segerea akitumikia kifungo cha miaka 2 baada ya mahakama kuu kumtia hatiani kwa kosa la kuua bila kukusudia. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kutembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo, lakini pia pata nakala za magazeti hayo siku ya kesho ili uweze kupata undani wa habari hizo. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.